Kufikia sasa imebainika kuwa kuporomoka kwa jengo hili la orofa 7 kumesababisha vifo vya watu watatu. Ni jumba lililokuwa likiendelea kujengwa lilipoporomoka na kuingia kwenye takwimu ya majumba yaliyoporomoka jijini Nairobi. Baada ya jengo hili kuporomoka hapo jana mchana na kuua watu watatu, imebainika kuwa msimamizi wa jengo hili hakuzingatia kanuni za ujenzi.
Currently, we are standing at the site of a building that collapsed yesterday at around 2:20 in the afternoon. And it's unfortunate that the building that collapsed was under construction. At the time of collapse, it was on floor number 6. It's also good to indicate, or important to indicate at this juncture, that at the time of collapse, there were people who are believed to have been inside.
Wakaguzi wa majumba kaunti ya Nairobi walifika eneo hili na kuamuru mafundi kusitisha ujenzi huo na baadaye kuwakamata mafundi 6.
We have been on this particular site quite a number of times. We have done arrests in 3 occasions. As at yesterday morning, our team, as they were going to carry out other duties around the region, they also passed by and unfortunately found the construction was still going on despite the previous arrests. They ordered the construction workers that were on site to move out of site because evidently they were able to observe from a visual observation that there were certain defects, especially on the columns. They ordered everyone out. No sooner had they moved out to go and carry out other duties, unfortunately, some workers went back to continue the construction, and a few hours later, the building came tumbling down.
Tumekuwa kwa hii mjengo, tumeitoa chini, tumeijenga jenga kwa muda wa miezi 9. Sasa siku ya jana tumerauka kazi kama kawaida yetu, kukuja tukapata nyumba imefurafura chini, kaanza kumwaga mwaga mchanga. Tuliconfirm kwa foreman, akatuambia tupiga piga, kanjo akakuja wakatufukuza, tukaenda, akakuja akasema tuingize riziki kama kawaida yetu, tukaingia kazi.
Kulingana na fundi huyu aliyekuwa kazi hapo jana na kunusurika tukio la hapo jana, waliokuwa ndani huenda wakawa wengi.
Wewe kulingana na wewe, mliwahi ambia mwenyewe kwamba ama foreman kwamba ili jengo linafura chini?
Tulipoona, tulikuja tukaona jengo inafura, tulimpigia simu na akasema atakuja. Kuja alisema tufunike kamchanga kidogo, tukapiga plasta. NC wakakuja wakatuambia tusiendelee, yeye akakuja akasema tuendelee juu ya njaa, ndio maana tulifanya. Tukang'ang'ana na kazi, tulisikia nduru tukiwa juu, mama akisema nyumba inaanguka, nyumba inaanguka, tukajaribu kujiokoa. Mimi niliponea na wenzangu, lakini wenzangu wengine wamepoteza uhai, mafundi marafiki wenzangu, na hata saa hii kuna wengine wako hapo ndani, lakini tunategemea Mungu atafanya jambo.
Kufikia sasa watu 16 wamebainika kuwa miongoni mwa waliohusika kwenye poromoko hilo.
Hiyo ni kitu ambayo wamehitimu wenye wanafanya hiyo kazi.
Mlikuwa wangapi kwa jumla kwa hili jengo?
Tukiwa wote mafundi na watu wa mkono tulikuwa 34, ambapo kwa saa hii wenye nimeconfirm tuko ni 16 wenye wako uhai. Hao wengine bado tujui wako hapa ndani ama wengine tunangojea tu kabla siku ishe tuone tutakuwa tumepata wangapi.
Watu wenyewe tumefika hapo juu. Lakini hiyo site hata ilikuwa inafaa iko na first floor. Haikuwa strong. Pande yangu mimi nilikuwa na foreman. Hatujui kama ni foreman alikuwa anaambiwa afunge na hiyo waya, hiyo chuma, juu tunaita tu waya juu ilikuwa less. Ilikuwa ni kama tu waya tu juu ilikuwa tu yani binding, yeah, binding. Juu haikuwa inafanya yani hata kama ni wewe unajenga kwako nyumba ya kukaa, hufai kujenga hivyo.
Ni jengo ambalo kulingana na wakazi na mafundi limechukua miezi 9 hadi kuporomoka kwake.
Nyumba kujenga, wasituangalie na hizi vitu za kujenga hapa. Sisi ni watu wa kufanya mjengo. Sana sana hata sisi watu angalie. Juu tukifanya kazi hatufai kufanya kazi na uoga, tukiangalia ati hii nyumba iko aje ama nyumba inafanya nini.
Tunataka nyumba tukijenga tunaona, hata mimi nikiona ile D ni D20, D25 ama Y, mimi nakubali hiyo nyumba ni strong. Lakini ukuje tufungie na hizo vitu kutoka hapo chini ukipanda juu, na unataka nyumba ikae ati ikae strong, watu wakuje waishi hapo. Ah, hiyo hapana, hiyo tunakataa.
The rescue efforts are ongoing. We have a few unaccounted persons that are still being looked for, and we hope as the operation continues, we'll be able to rescue them alive.
Kuna msichana ambaye alikuwa anauza chakula na ni wa hapa Kasarani. Wengine ambao wanafanya kazi hapa wametoka maeneo mengine ya Nairobi na waliamka asubuhi wakija kutafuta riziki yao. They just woke up trying to earn a living and they lost their lives. This is caused by corruption and impunity. We pass our condolences and our sympathies, and we'll find a way to support those families. But this must be an example, because I know there are many such buildings, many such constructions that are going on in Nairobi that have been happening. This building had an enforcement notice starting from last year.
Mbwa huyu kwa jina Jerry ndiye anatumika kuhakikisha hakuna anayebaki katika vifusi hivi.
Naam, huku jengo hili bado likiwa chini ya ulinzi mkali wa wanajeshi ambao wako katika kitengo cha majanga wakizidi kuangalia iwapo kuna miili ambayo imeweza kubaki katika eneo hili. Bado la kushangaza ni kwamba mmiliki wa jengo hili bado hajawahi kanyaga katika eneo hili la kujengea nyumba yake kufikia sasa. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.